الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي يمن على من يشاء بالأولاد ويجعلهم يتبين بها الشاكر الذي يقوم بحقهم ويصونهم عن الفساد، والمهمل الذي يضيعهم ويتهاون بمسؤوليتهم، فيكون عليهم نقمة وحسرة في الدنيا والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكم البالغة والحجة القائمة على العباد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حمل الآباء مسؤولية أولادهم فقال: مروا أولادكم بالصلاة لسبع واضربوهم عليها لعشر وفرقوا بينهم في المضاجع. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أشكر الله سبحانه wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetoa zawadi kwa yule ambaye anayemtaka kwa kumpa watoto, na akajalia kwa jambo hilo la kuweza kuitoa zawadi kwa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala alipenda na kutaka aone, amjue na ambainishe nani ambaye atakayeshukuru kwa neema hiyo kwa kule kusimamia vyema masulia ya watoto ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu kama zawadi, na akawachunga kutokana na machafuko, na amjue na kumbainisha yule ambaye atakayepoteza yote hayo na akawa mpuuzi katika usimamizi wake juu ya watoto. Hivyo baadaye ikaja kuwa ni balaa lililokuwa kubwa kwa kule kuto kuwachunga na kuwalea kama ilivyoagiza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ambaye lahu al-hukmu al-baligha wal hujjatu al-qa'ima, Allah ambaye ana hukumu ambayo iliyokuwa sawa sawa na hujja yenye kusimama juu ya waja wake. Na ninashahidilia ya kwamba Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, kadhalika na ni mtume wake, mtume ambaye aliwabebesha wazazi usimamizi wa watoto wao. Akasema Mtume, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu, muru auladakum bis-sala li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuifanya ibada ya sala watakapofikia umri wa miaka 7. Sala na salama zimuende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Waislamu, ilamu anna muhimmata al-aulad muhimmatun adhimatun, eleweni na mtambue na mjue ya kwamba jambo la kuwalea, jambo la watoto ni umuhimu uliokuwa mkubwa sana. Yajibu ala al-aba, ni lazima kwa wazazi, an yahsibu laha hisabaha, wajitahidi kuliangalia hili kwa jicho la upeo wa mbali sana, suala zima la kuweza kuwalea watoto. Wayauddu al'uddata limuwajahatiha, na wajitahidi waandae maandalizi yaliyokuwa mema kwa sababu ya kuangalia namna gani wanaenda kuliangalia jambo hili la kuweza kuwalea watoto, hususan fi hadha zaman, na hasa Waislamu Katika nyakati hizi, alladhi talatamat fihi amwajul fitna, amwajul fitan, yani hizi zama ambazo bimana subhanallah, zama ambazo zina mkusanyiko mkubwa sana wa fitna, wa mawimbi ya fitna ambazo hazina kuhesabika. Washtaddat ghurbat ad-din, na kule watu kuiona dini kuwa ni geni ni jambo ambalo limekuwa na nafasi kubwa sana katika nyakati hizi. Kathurat dawai alfasad, yani kiasi ambacho machafuzi yamekuwa ni mengi. Hatta sara al-aba ma'a auladihi bimathabati ra'i al-ghanami fi ardi as-sibai ad-darra, in ghafala anha akalatha adh-dhi'ab. Allahu akbar. Waislamu na hasa ukiangalia katika nyakati hizi ambazo mambo mengi sana ya fitna zinazokuja za kuweza kuharibu watoto, mambo hayo yamekuwa ni mengi ndugu zangu, kiasi ambacho muda huu, nyakati hizi ambazo tumo ndani yake, kwa baba dhidi ya watoto wake amekaa kama kwamba ni mtu ambaye nianguka hii, acha nivae. Naam, kama mzazi, yani kwa wanae kwa hivi sasa, kwa pale tulipofikia, kutokana na mmong'onyoko wa maadili. Sawa, ukitizama leo mitandao ya kijamii imekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwaharibu watoto. Ukitizama matelevision yamekuwa na nafasi kubwa ya kuwaharibu watoto, na hata majarida yamekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwaharibu watoto, kiasi ambacho nafasi hiyo imekaa kwa mzazi dhidi ya watoto wake. Yani amekuwa kama kwamba ni mtu aliyokuwa sehemu ambayo anayechunga minyama. Maskini ya Mungu anahofia kwamba minyama yake ikiwa ataweza akaghafilika akazubaa, basi minyama ile inaweza ikaliwa na mbwa mwitu ambao tunaokusudia ni hii mitandao ya kijamii, ni haya magazeti, ni ma TV kadhalika na mengi ambayo yanayojitokeza kwa minajili ya swala zima la kuweza kuharibu mujtamaa wa watoto pindi wanapokuwa wamezaliwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, inna inayata alislam bitarbiyati alawlad, hakika Uislamu umechunga sana, hakika katika kuchunga Uislamu kuchunga jambo la kuwalea watoto, wastislahihim, na kuhakika jambo la kujichunga katika Uislamu kwa minajili ya kuwalea watoto pamoja na kuwafanya watoto wale kuwa sawa, bila shaka tabdu wadihatun fi waqtin mubakkirin. Yani jambo hilo ni jambo ambalo, tizama namna Uislamu ulivyoona ndugu zangu, baada ya kuona kama watoto wanaweza wakaharibika, watoto wanahitaji malezi. Sasa Uislamu ulijitahidi ndugu zangu wa Kiislamu, ukalichunga hilo la kusema namna watoto uje kupata watoto ambao watakaokuwa vizuri. Uislamu ulikuwekea mipango mapema sana, kabla hata yule mtoto hajapatikana, hajazaliwa, bado akingaliki kwenye mgongo wako. Uislamu ukaja ukakupangia namna gani utakavyofanya na kukuelekeza ili kule mwanzo kabisa mtoto hajazaliwa. Bimaana ukifata daraja zile ambazo dini hii na sheria zake iliyokupangia wewe, utajikuta kwamba masha Allah utampata mtoto mwenye malezi yaliyokuwa mazuri, utampata mtoto mzuri. Hivyo basi toka huko mwanzo na wakati wa mapema, haisu yushra'u lirrajuli an yakhtara az-zawjata as-salihah dhata ad-din wal akhlaqi al-fadila, kiasi ambacho mtu anasema mimi nahitaji kuwa na mtoto mwema, mimi Nahitaji kuwa na mtoto mwenye maadili. Mimi nahitaji mtoto atakayekuwa na makuzi ya kidini. Dini ikakwa mapema sana ikakuwekea sheria ya namna gani wewe mwanamume unaweza kufanya ili uweze kumpata mtoto aliyokuwa mwema. Hatua ya kwanza dini ikakupangia haithu yushra'u lirajul, kiasi ambacho dini ikamwekea sheria mwanaume an yakhtara zawjata as-saliha dhata ad-din, amtafute na kumchagua mwanamke ambaye ni wa dini. Bila shaka utakapokuwa umepata bahati ya kumchagua mwanamke mwenye dini, basi hakikisha kwamba ni hatua mojawapo ambayo utakuwa umeifikia ya kutaka kumpata mtoto aliyokuwa mwema. Na ndio kwa maana akasema Mtume wetu Muhammad katika hadithi, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi azza wa jalla khayran lahu min zawjatin salihatin. Akasema ya kwamba hajapata faida mwaminifu baada ya kuwa kisha muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake kama vile kuipata bahati ya kumpata mwanamke aliyokuwa ni mwanamke wa dini. Kwa sababu utakapokuwa umempata mwanamke wa dini, bimaana ni sehemu tosha ambayo ni sehemu sahihi ambayo utakayokuwa umeipata ya kwenda kuweka mimea unayotaka kuotesha. Ni hakika kuwa ndugu zangu, mtu yoyote ambaye anayetaka kuwa mkulima na akataka sehemu gani ambayo anaipeleka mazao yake ili aweze kulima na mazao yawe mazuri, bila shaka Waislamu tukubalieni kuwa yule mtu huwa anatafuta sehemu sahihi ambayo anayohisi kwamba hapa nikiweka mimea yangu itazaa matunda yaliyokuwa mazuri, na ikigundulika kwamba mimea ikiwa nitaiweka hapa matunda yatakayotoka hapa hayatokuwa mazuri, basi hawezi kuthubutu kuweza kutupa mbegu zake katika ardhi ambayo anayohisi kuwa inaweza kuwa kumuharibia malengo ya yeye kupata mazao yaliyokuwa mazuri. Kumbe yule mwanamke ni sehemu sahihi ambaye atakayekuwa ni mwema ya kupata namna gani unakwenda kumpata mtoto mwema. Umtafute mwanamke dhata din, mwanamke mwenye dini, kwa sababu utakapompata mwanamke mwenye dini, bila shaka ndugu zangu, atakuja kukuletea watoto wazuri. Sasa ndugu zangu, leo unataka kuoa, alafu unataka mtoto mwema, unataka mtoto mzuri, unakwenda kumuoa mwanamke umemtoa mkonde boy, unakwenda kumuoa mwanamke umemtoa muwasafi, unakwenda kumuoa mwanamke umemtoa mvigodoro. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mwanamke ambaye unayekuja kumuoa wa mvigodoro, umemtoa kwa wakina mashauzi huko, unadhani kwamba ni mwanamke anayekuja kumleta mtoto wa staili gani au wa sampuri gani? Ndio pale atakapokuzalia atazaa kigodoro, atazaa wasafi, atazaa konde boy, alafu utakuja kulaumu, njoo kule kule ulikomtoa. Kumbe kuna sehemu sahihi ya kuweza kumtoa na kumchagua mwanamama ambaye unayehisi kwamba aje kuniletea mbegu iliyokuwa nzuri, ni kumchagua mwanamke aliyokuwa mwema. Kisha na utizame Mtume Muhammad sallama alipozungumza ya kwamba tunkahul mar'atu li arba'in, kwamba mwanamke huolewa, sio sharti, sio lazima, sio huolewa kwa mambo manne. Kisha Mtume kule mwisho akamaliza akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mchague mwanamke wa dini utatulia. Na hivyo basi, kama yushra'u lizawji inda ittisalihi bizawjatihi an yad'u fayaqul bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Allahu akbar. Hatua ya pili, baada ya kuwa kwamba Allah amekujalia kumpata mwanamke mwema, ukamuoa yule mwanamke, sheria hatua ya pili kwa kutaka umpate mtoto aliyokuwa mwema ni pindi utakapokuwa unakutana na mke wako, mtakapokuwa mnafanya tendo la ndoa, Basi sheria ikakuwekea kwamba uwe ukikumbuka sometime wakati wa kutaka kukutana na mkeo, unaomba dua hii ukisema bismillah Allahumma, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, Mola wangu, jannibna shaitan, tuweke mbali na shaitan, wa jannibi shaitan, na ukiweke mbali ma razaktana, kile utakachokuwa umeturuzuku katika tendo letu hili la ndoa. Kwa maana ya kwamba yawezekana kuwa labda kwa kuomba kwako dua ile na siku ile ambayo mliokutana na mkeo ukapata riziki ya kitoto maskini kinaingia ndani ya tumbo la mama yake, kimeshapata dua, kimeshakingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa hili ni gumu sana, sijui kama yupo ambaye anaikumbuka hili, sawa mashehe au walimu hadi maimamu, hili jambo la kusema kwamba mtu sasa anataka kuingia katika tendo lile ambalo ni la ndoa akumbuke dua hii, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Na sio lazima kwamba uiombe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu kuna watu walishazoea kwamba mpaka aombewe dua kwa lugha ya Kiarabu ndio anaona imefika imefika, wakati ambapo unaweza mpaka watu wanakuwa wanajilazimisha kuomba lugha za Kiarabu, hata lugha zenyewe hawazijui. Mtu anakaa amin amin amin, jamaa umeombewa nini? Aka mimi kule tu kusikia amesema Allahumma Allahumma, basi nimetosheka, nimefurahi. Ni vizuri mtu wakati mwingine unapoombewa dua, kile unachoombewa ukielewe na ukifahamu, kiasi ambacho pako hata baadhi alulama katika madhahibi zingine wanakwambia hata kunuti inabidi kuipiga kwa Kiswahili watu waielewe na waijue zaidi. Naam, ndugu zangu, hivyo basi uombe dua ile, Allah bismillah, iombe kwa Kiswahili, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ninakuomba utukinge na ibilisi, utuweke mbali na ibilisi, na ukiweke mbali na ibilisi kile utakachoturuzuku, kama ikiwezekana leo unajikutana kwamba tendo lako lile limekwenda sambamba na dua uliyoiomba, kama siku ile utapata bahati ya kupata kitoto kitaingia ndani ya tumbo mle, alhamdulillah, masha Allah, kinaingia na dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hata kama utakuwa bado hujampata mtoto, kwa siku zote ambazo hujampata mtoto, kuwa ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu ninakuomba unipe kizazi kilichokuwa chema. Na yote haya mbona ni mafunzo yalitokana na mitume. Sema Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alidumu akiomba sana dua, Rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe zawadi miongoni mwa watoto watakaokuwa ni wema. Hivyo basi hiyo ni moja katika hatua ambazo zimekuja kuletwa na sheria kwa mtu ambaye anayetaka kumpata mtoto aliyokuwa mwema, mtoto ambaye atakayekuwa na makuzi aliyokuwa mazuri, mtoto ambaye atakayekuja kuwa na maadili ya kisheria ya dini hii ya Kiislamu. Fa idha ruziqa mauludan istuhibba lahu an yuadhina fi udhunihi al-yumna. Ukimpata sasa mtoto yule kazaliwa, istuhibba au yapendeza kumwadhinia, si kwamba ni sunnatul muakkada au ikitokea kwamba haikufanyika kwamba umefanya dhambi, bali ni istihbaban kumwadhinia mtoto katika sikio la kuume ni sunna, kwa sababu na baadhi wanasema kwamba unaweza ukamkimia pia katika sikio la kushoto, pamoja na kuwa al-ahadith ambazo zimekuja katika kumkimia mtoto upande wa kulia nyingi zimekuja ni dhaifu kwa baadhi ulama, na wengi wamezidhoofisha, pamoja na kuwa jambo hili la kuweza kumwadhinia mtoto lina ikhtilafu baina ulama. Wako baadhi ulama hawalioni hilo la kuweza kumwadhinia, na wako baadhi wanaliona la kuweza kumwadhinia. Wadhajih fi almas'alati anna al-insana yu'adhanu fi al-udhunay fi al-udhun al-yumna faqat. Na suala hili la baada ya wanavyoni kuweza kuikhtilafiana, kauli iliyokuwa na nguvu ni ya mtoto kuadhiniwa katika sikio la kulia peke yake pasina kumkimia kwenye sikio la kusoto, kwa sababu ni jambo ambalo huwa linafanyika kwamba Mtu anamwadhinia mtoto kwenye sikio la kulia, kisha anakuja anakimu kwenye sikio la kushoto. Hadithi zilizokuja za kumkimia mtoto kwenye sikio la kushoto ziko na makal tena ya nguvu sana, na wengi wanavyuoni wanasema kama hadithi hizo zimekuja ni dhaifu, lakini pia kuna ikhtilafu yasirun ya baadhi ulama hawalioni la kuweza kumwadhinia mtoto kwenye sikio la kulia. Pamoja na ikhtilafu hiyo, lakini kaulu rajih ambayo wanavyuoni walikubaliana kwamba mtoto anaweza akaadhiniwa siku ile ambayo aliozaliwa na hata siku ya saba katika sikio lake la kulia. Baada ya mtoto kupatikana, wayakhtaru al-ab liwaladihi al-isma al-ahsan, kumchagulia au al-isma al-hasan, kumchagulia mtoto jina lizuri. Waislamu, umchagulie mtoto jina lizuri. Faqad amara sallallahu alayhi wasallama bitahsini al-asma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameamrisha, ni amri, unapozaa mtoto umchagulie jina lizuri. Akhraja dhalika Abu Daud min hadithi Abi ad-Darda qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Anatueleza Mtume sallama, baada ya kuwa mtu unapompata mtoto, mchagulie mtoto jina lizuri, mchagulie mtoto jina la kupendeza. Anasema Mtume alipoamrisha hilo alisema, innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum, ni hakika nyie siku ya kiyama kila mmoja ataitwa kwa jina lake, wa asma abaikum, na kwa majina ya baba zenu. Mtume akasema fahsinu, akasema fa ahsinu asmaakum, basi yafanyeni majina yenu yawe majina mazuri. Waislamu, leo unampa mtoto kwa kuwa shangazi yake alikuwa anaitwa Kiato na yeye anaitwa Kiato. Mambo gani hayo? Shangazi yake alikuwa anaitwa Kabione na yeye anaitwa Kabione. Kwa hiyo tuwaite watoto majina yaliyokuwa mazuri. Na majina yamegawanyika mafungo matatu. Majina yamegawanyika mafungo matatu. Fungo la kwanza, al-asma al-mustahabba, majina ambayo ni istihbab kuweza kuyatoa. Fungo la pili, asma al-muharrama, majina ambayo ni haramu. Fungo la tatu, asma makruhatun, majina ambayo ni karaha. Amma al-asma al-mustahabba, ama majina ambayo ni istihbab kuweza kuwapa watoto ni mfano, umpe mtoto jina Abdul Kaaba. Majina kama haya ni majina subhanallah, kama vile Abdullah, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Razak, Abdul Malik. Hayo ni majina mazuri kuwapa watoto majina ya kuwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na majina ya mitume, kumpa mtoto jina la mtume Ibrahim, Muhammad, Musa, Lut, Harun, Ismail. Hayo ni majina mustahabba ya kuweza kuwapa watoto. Amma al-asma al-muharrama, ama majina ambayo ni haramu ndugu zangu, kama vile ka Abdul Kaaba. Unampa mtoto jina kwamba Abdul Kaaba, ili jina ni haram. Au asma al-kuffar, au kuwapa watoto majina ya makafiri. Unampa mtoto jina la Messi, unampa mtoto jina la Drogba, yani kuwapa watoto majina ya makafiri. Haya majina ni muharrama, kuweza kumchagulia mtoto kwa kuwa huyu kafiri ni maarufu katika ulimwengu, unataka mtoto wako apewe jina hilo. Kadhalika majina ambayo ni makruha, ni karaha kuweza kuwapa watoto majina kama vile hayo. Kama vile mfano, ndugu zangu wa Kiislamu, unamwita mtoto maangaiko, magumu, mateso, sina raha, chuki, kabione, mwayaona.
Yani majina ya ajabu ajabu. Unakutana kisa kwamba ati watoto wanapewa majina haya eti juu shangazi yake bana alikuwa anaitwa Chuki, kwa hiyo ameona kwamba huyu mtoto aitwe Chuki. Allahu Akbar. Waislamu tena mjue kama majina yanaumba nyie, au nampa mtoto kibaya. Na kweli unakutana mtoto labda alizaliwa ni mtoto masha Allah ananyoka, kadiri anavyokuwa anakuwa na sura mbaya, juu ulimpa kibaya. Unampa mtoto cha usiku, anakuingilia usiku huyo, au kama ni mwanamke anakuingilia usiku, kama ni mwanaume kibaka wa usiku, unachanganyikiwa, cha usiku huyo. Majina yanaumba. Unampa mtoto Magumu. Jamani, mtu aniambie nani, si kuna majina ya Magumu hapa Tanzania pia? Magumu, mtu anaitwa Magumu, mtu anaitwa Sina Raha, si yako hayo majina. Nitafuteni sasa Magumu tajiri, hautampata. Magumu, nani anamjua Magumu tajiri? Mtu anaitwa Magumu alafu ni tajiri. Majina yanaumba. Dada mmoja anakuja kunambia, shekhe, wallahi nakwambia niombee dua, maana mimi leo nina miaka 40 sasa sijapata kuolewa. Yaani sijui kila anavyokuja mchumba, sijui mama unaitwa nani? Naitwa Mahangaiko. Sasa wewe unaitwa Mahangaiko, unatafuta dua. Haubadilishi dua, nikuombee dua. Hiyo hilo jina lenyewe dua, Mahangaiko. Alafu unataka kuolewa na unaitwa Mahangaiko. Haiwezekani, majina yanaumba shekhe. Unamwita mtoto Mahangaiko, ndio maana hata atahangaika huyo kama vile Waisraeli walivyohangaika na Musa. Magumu, magumu, mtoto ataishi katika magumu. Majina yanaumba. Wapeni watoto majina yaliyokuwa mazuri. Badilisheni majina kwa watoto zenu. Sio kisa shangazi alikuwa anaitwa Magumu, mtoto aitwe Magumu. Babu alikuwa anaitwa Chuki, mtoto aitwe Chuki. Tubadilishe, tubadilike, tuwape watoto majina yaliyokuwa mazuri. Kadhalika, miongoni mwa hatua ambazo ziliwekwa na sheria baada ya kuwa mtoto umemzaa, umempa jina lililokuwa lizuri, basi inakuwa ni vizuri kuweza kumfanyia aqiqa, kuweza kumfanyia aqiqa kwa kumchinjia kichinjwa, mbuzi mmoja kwa mwanamke, mbuzi wawili kwa mwanamume. Na hata inaweza ikaonekana kwamba hali inaweza kuwa ni nzito, basi hata mbuzi mmoja kwa mwanaume inajuzu, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwachinjia Al-Hasan wal-Husayn, aliwachinjia mbuzi mmoja, aliwachinjia mbuzi wawili, mbuzi kondoo wawili, kwa sababu ndio uwezo uliokuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu, mtu mpaka anapata uwezo ndugu zangu wa kuweza kufanya hakika kwa mtoto, lakini maskini ya Mungu hafanyi jambo hilo. Laqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna at-tifla hina yulad, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza na kutuwekea wazi ya kwamba ya kuwa mtoto pindi anapozaliwa, yuladu ala alfitrati salimati, anazaliwa na tabia iliyokuwa salama. Waislamu, mtoto yoyote anayezaliwa anazaliwa ni mtoto ambaye anakuja na fitra, tabia, maanake yuko na uwezo wa kupokea hali ya aina yoyote kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu yule mtoto anakuja yuko safi, minaki alqabilatu litakhyir, yani anakuja na tabia ambayo yuko tayari kuchaguliwa chochote ambacho atakacholelewa kwacho. Kwa hiyo mtoto yule ambaye tayari yeye amekuja na anna tifla hina yuladu yuladu ala alfitra, huzaliwa katika tabia iliyokuwa nzuri tena yenye usalama, alqabilatu litakhyir, yani ambayo inakubaliana na kile ambacho kitaka, manake inakubaliana na kugeuzwa kwa aina yoyote ya kugeuza. Fa idha budirat bil khairi qabilatuhu min ghairi suubatin, yule mtoto atakapolelewa tu pale mwanzo tu katika kulelewa, akalelewa na maadili yaliyokuwa mema, basi atakuwa na kuyachukua maadili hayo yaliyokuwa mema. Kadhalika atakuwa na yale yote ambayo lianna Allah ja'ala fiha qabilatan lahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliliweka hilo kwamba mtoto anakubaliana na maadili yale anayokuja kulelewa ndani yake. Waliannahu Yuwafiqu aslaha alladhi futirat alayhi, anawafikiana na ile asli ambayo aliyoumbwa kwayo. Wa innaha tanharifu hadhihi alfitratu wa tataghayyaru an khilqatiha bisu'i at-tarbiyati walqudwati as-sayyi'ah. Huyu mtoto anaweza kuja kubadilishwa na hali hii ambayo aliyeumbwa kwayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wanaomlea wazazi wake kwa malezi yaliyokuwa mabovu na mabaya na kuiga kuliko kuwa kubaya, kama alivyosema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila mtoto anazaliwa katika fitra, anazaliwa ni Muislamu, anazaliwa na tabia nzuri. Fa abawahu yuhawidani, ni baba zake sasa ndio ataikuja kumbadilisha, kumgeuza, au yunasirani, au kumfanya kuwa nasara. Kama vile mtoto anakuja na ile hali ya kuwa mwepesi, ukimpeleka kwenye tahfidhul Quran atahifadhi Quran, ukimpeleka kwenye tahfidhul ahadith atahifadhi ahadith, ukimpeleka kwenye kumfundisha sala atakuwa ni mtoto wa sala. Lakini mtoto akingaliki anakuwa yuko anajifunza nyimbo za Wasafi, anakuwa anajifunza nyimbo za Konde Boy, anakuwa anajifunza nyimbo za wakina Mashauzi, anakuwa tayari anakulia kwenye vigodoro. Basi mtoto atakuja kuwa kigodoro, na hivyo vikundi vingine Mwenyezi Mungu atukinge navyo. Kadhalik fahafidhu ala fitrati abnaikum, ndugu zangu na kuombeni, hifadhini kabisa yani hii dini waliozaliwa nayo watoto wenu, hifadhini jambo hilo. Enyi baba, msisubutu kukubali jambo hili liweze kubadilika. Lihifadhini akthar min at-taghyiri akthara mimma tuhafidhuna ala arwahikum, yani muwahifadhi watoto hawa na dini hiyo kushinda namna mnavyohifadhi roho zenu, wa ajsamikum, na miili yenu, min al-isabati bil amradi, isije ikavamiwa na maradhi. Kwa maana ya kwamba jitahidi mchunge hili. Mungu ameshakujalia kumpata mtoto, huyu mtoto anakuja yuko vizuri. Jitahidi kwamba umtafutie wapi unapomuelekeza, na kule utakapomuelekeza ndiko huko huko ambako atakakoelekea. Sasa jitahidi kuchunga hilo, asije abadilike huyu mtoto. Yani mchungie hili kama vile unavyoichunga roho yako, unavyouchunga mwili wako, usije ukavamiwe na maradhi. Falwajib alaikum ayuha alaba, jambo ambalo ni lazima kwenu enyi baba, enyi wa baba ambao mmejaliwa kuwapata watoto, muraqabatu auladikum, ni kuwachunga watoto wenu, an auladikum anil wuqu'i fil mahadhiri, kuweza kuangalia wasije wakaangukie katika mambo ambayo hayafai. Fa inna ash-shaytana ya'ti al-insanu min ahadi babaini, shaitani ili amnyakue mwanao ana aweze kupotea, manake anakuchunga na kukukamatia kwenye njia mbili. Imma min babi tasahul, njia ya kwanza ambayo ibilisi anakuchunga kwa na kukamatia, kukugharibu min babi tasahul, unajikuta kwamba ni mtu mwenye kupuuzia puuzia tu, anafanya mtoto baya unapuuzia, anafanya mtoto baya unapuuzia, huna haja ya kumkosoa, huna haja ya kumkemea. Ibilisi anakujenga, unakuwa ni mzazi mwenye kuweza kupuuzia puuzia kwa yale mabaya unayaona kwa mwanao. Wakati mwingine unakaa ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo, ndivyo anavyokwenda anakuwa na yale mabaya mpaka yanakomaa, hautaweza tena kuweza kuyafanya nini, kusema muondoe ndani yake. Wa imma Min babi atashaddudi walghulub. Au wakati mwingine Ibilisi anaweza kuona kama wewe ni mzazi ambaye uko makini sana na mwanao katika kutizama kila baya analolifanya unalikemea. Hapa Ibilisi anakukamata sasa, anakufanya uwe mutashaddid, unakazia sana mpaka unazidisha, kwa sababu ndio pale unakutana mtoto anafanya kakosa kadogo unampiga sana, mtoto anafanya kakosa kadogo unamfanyia maajabu, mtoto anakuwa sugu, asikiagi tena. Sasa unakutana Ibilisi, na ili mliangalie wazazi, bimaana inabidi uwe mkati katika kumlea mtoto. Akikosea utafute namna gani unakwenda manake kumwadabisha yule mtoto. Sio unamwadabisha mpaka mtoto unakaa unapiga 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 unapiga, mtoto anazoea fimbo, mtoto mpaka atanipiga vitaisha, alishagazoea kupigwa. Sasa tafuta njia nzuri za kuweza kumkemea mtoto ili usije ukaingia katika mtego huu wa Ibilisi, ambao mtego wa kwanza, ima Ibilisi anaweza akakuchukulia katika kupuuzia mtoto anapofanya makosa, wewe ukaona ni kawaida, au wakati mwingine Ibilisi anakufanya uwe mkali sana dhidi ya yule mtoto na kumpiga vibaya vibaya mpaka anakuja kuzoea kupigwa. Hivyo jitahidini kwamba kuweza kuwalea watoto na kujikinga na haya yote, ndugu zangu wa Kiislamu. At-tarbiyatu saliha walqudwatu alhasana wa dua alwalidi bisalahi dhurriyatihi. Kadhalika tujitahidi baada ya malezi mema, na ujitahidi kwamba ndugu yangu, kwamba mtoto akuige, mtoto akuige. Sasa unakutana mzee, we ni unavuta bange, tena unaivuta mbele ya mtoto bange, unataka huyu mtoto awe aje? Unavuta sigara, unataka mtoto awe aje? Mzazi una tabia kukaa sebuleni, lutumbo luko wazi, kitumbo kikubwa, vimanyoa viko wazi, unakaa mbele ya mtoto na vichupi chupi. Yani unategemea mtoto aje akuwe na maadili gani? Kuna gisi, jitahidi kwamba nifanye kitu ambacho mtoto atakachokuja kukiiga. Unakaa unamtukana mama yake mbele yake, mama unamfokea baba mbele ya mtoto. Watoto wanakuwa wanaona kama kumbe kutukana, kufokea, kupiga ni jambo la kawaida. Kwa hiyo inataka mzazi uwe mfano bora wa kuigwa kwa watoto wako, kadhalika na kukaa unawaombea dua wawe ni watoto waliokuwa wazuri. Kama vile watoto kubadilika na kuharibika ni miongoni mwa sababu hizo ambazo zinapelekea kwanza ihmalul walid litarbiyatihim, mzazi kule kupuuzia kuwalea watoto, wa kakaunihi qudwata as-sayyi'ah, na kule kwamba mzee kuwa kiegezo kibaya, kiigizo kibaya. Hivyo basi lahum fayajibu ala al-aba badhl al-asbab as-salah wal-ibtiad al-asbab al-fasad. Kumbe kuna ulazima wa wazazi kuweza kuwa kiegezo chema kwa watoto na kujiweka mbali na tabia mbovu mbovu. Waislamu fahamuni ya kwamba idha kana rabbul baiti biduthi dariba fashimatu ahli baiti kullihim ar-raqs. Yani fahamuni ya kwamba idha kana rabbul baiti biduthi dariba, baba wa nyumba akitoka uwani anapiga ngoma, fashimatu ahli baiti kullihim ar-raqs, basi hakikisha kwamba watoto watakuja nyuma yake wako wanacheza ile ngoma. Sasa jitahidini wazazi kuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Nikimalizia kwa kusema ya kwamba ayuha al-aba, wazazi wa baba, iyakum thumma iyakum, ole wenu ole wenu, tahadharini tahadharini. Wa an tadhunna anna tawfira almali wasakani lilawladi huwa al-aman lahum ba'da mautik. Kukaa unafikiria na kuwaza kwamba kuchoka na kuhangaika kumtafutia mtoto mali na sehemu ya kubaki analala, ukadhani kwamba eti ndio amani ambayo Umewaachia watoto baada ya kufa kwako. Watu tunachoka, tunahangaika watafutia watoto mali, sehemu watakaoishi. Maskini ya Mungu, tunashindwa kuchoka kuwatafutia watoto maadili yaliyokuwa mazuri. Hivyo basi, wa'lam, elewa na utambue ya kwamba al-amanu al-haqiqi an tatrukahum ala aqidati salimati wa taqwa Allahi azza wa jalla. Elewa ya kwamba kizuri na amani iliyoko na uhakika ni kule kuhakikisha kwamba unakufa unamwacha mtoto yuko katika akida iliyokuwa nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kuwa Muislamu, kwa sababu huyu atakumbuka kuwa akikuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli kwa machache haya ambayo nimeweza kuyafikisha, ikiwa ndani yake mna makosa basi ni kutokana na mimi na shaitani, na kama nitakuwa nimepatia basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamwomba Mwenyezi Mungu haya niliyoyafikisha yaweze kunifaa mimi pamoja na kuwafaa wote ambao tuko pamoja nao hapa msikitini na hata katika mitandao ya kijamii ambayo inatufuata kwa sasa. Wa bilqadri kifayati, ma'a salama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.